Mohamed Janabi ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Niko na mgeni wangu hapa Mr. James. Yeye atajieleza zaidi. James, kwa utambulisho tu unaweza ukatuambia wewe nani na kwa nini uko hapa?
Asanti. Kwa majina naitwa James Kago. Mimi ni mwathiriwa wa ugonjwa wa hemophilia ama ugonjwa wa kuvuja damu, ambayo inamaanisha na mwili wangu unakosa chembe chembe ambazo zinazuia ama zinasababisha kuganda kwa damu. Kwa hivyo wakati ninapokatwa huwa navuja damu kwa muda mrefu, ambao huwa saa zingine hata inaweza nitia hatarini hata ya kupata ama kuaga dunia. Nimetokea Kenya, pande ya Nairobi.
Ndiyo.
Yes.
Labda James, huu ugonjwa wa hemophilia ni ugonjwa watu wanazaliwa nao.
Kweli.
Sasa hemophilia na sickle cell ni ugonjwa huo huo au uko tofauti?
Hemophilia na sickle cell ni ugonjwa tofauti. Wa kwanza, hemophilia ni ugonjwa wa kuvuja damu kwa sababu unakosa chembe chembe ambazo zinasaidia kuganda kwa damu wakati unapopata jeraha. Sickle cell nayo huwa ni ile red cells, red blood cells huwa ina chembe chembe nyekundu ina form alama kama C ama sickle ambayo ikipita kwenye damu kama kisu unasikia unadungadungwa.
Chembe chembe nyekundu ya damu. Yeah. Ni kama kisu hivi vile wana
Kwa hivyo hiyo hao wakikatwa wako na hiyo chembe chembe ya kuganda damu. Kwa hivyo wao wataganda damu vizuri kama binadamu wa kawaida.
Kwa hiyo wagonjwa wa sickle cell wao hawana upungufu wa zile chembe chembe za kugandishia damu.
Hapana, hapana.
Wao tatizo lao kubwa ni kwamba zile chembe chembe nyekundu ziko kwenye shape ya sickling kama kisu.
Ya sickle.
Kwa hiyo ndio maana inaitwa sickle cell.
Ndio hiyo.
Sawa sawa.
Although wengine pia uende ukapata kuna mtu anaathiriwa na ugonjwa wa sickle cell na bado akapata wa hemophilia ama wa kuvuja damu.
Yeah. Ndio. Kwa ni magonjwa, kuna uwezekano vile vile ukawa na magonjwa yote mawili, sio kwamba lazima.
Yote mawili.
Lakini sasa mimi nataka tueleze wewe iligundulikaje, kwa sababu nataka Watanzania wenzangu waweze kuelewa.
Ni kweli. Yeah.
Tuhadithie wewe historia yako. Ilianzaje? Waligundua una hemophilia ukiwa na umri gani? Ulikuwa na dalili gani? Hilo naomba tueleze kwa kina kidogo.
Asanti. Mimi niligunduliwa niko na ugonjwa wa hemophilia nikiwa na umri wa mwaka mmoja. Meno yangu yalikuwa yashaanza kutoka. Na hapo ndio wakaona navuja damu sana
Fizi kwenye gums.
kwenye fisi, kwenye gums. Lakini nilikuwa naishi na nyanyangu kwa wakati huo. Alikuwa amegundua kuwa pia ninapotembea ama tambaa nilikuwa na bleed sana kwenye magoti, kwenye elbows na saa zingine kwenye joints sana sana. Kwa hivyo akanipeleka kwenye hospitali moja ya huko pande ya Murang'a ambako ni sehemu ya kati ya Kenya. Akaambiwa huu ugonjwa hawezi kuutibu, niweze jaribu kwenda hospitali kuu ya Kenyatta National Hospital. Nilipopelekwa Kenyatta National Hospital ndio walipata mtaalamu mmoja ambaye ashafariki, alikuwa anaitwa Profesa Kasili, na ambaye ndio alikuwa mtaalamu peke yake wa magonjwa ya kuvuja damu. Yeye ndio aliweza kunifanya hizo tests, akagundua kuwa niko na ugonjwa wa kuvuja damu. Kutoka hapo nikaanza kupewa damu ambayo iko na hizo chembe chembe za kuvuja damu ili iweze kugandisha yale majeraha nilikuwa nayo. Yeah.
Kwa hiyo nikitaka tu kueleza wanaotusikiliza wazazi kitu kilichomtokea James hapa. Ukiona mtoto wako anatoka damu kirahisi, kwa James ilikuwa alipoanza kutambaa walianza kuona anatoka damu, na vile vile wazazi waliona damu inatoka chini ya fizi.
Kutambaa.
Kwa hizo ni dalili wazazi wanatakiwa kuziangalia sana ili kuweza kugundua ugonjwa katika hatua ya awali.
Yeah.
Ndio James?
Kweli. Naweza pengine nikakurudisha nyuma kidogo nikueleze kuwa ugonjwa wa kuvuja damu huwa sana sana huwa tunasema uko pande ya mama, amba mama ndio it's an inherited ama inapitishwa kutoka kwa mama hadi kwa mtoto wake.
Yeah. Kwa mama ndo aliyekurithisha wewe.
Mama ndiye aliniridhirisha hiyo, ndio kweli.
It's a genetic thing, ndio.
Mama yuko na chembe chembe ama na X chromosome mbili, na kuganda kwa damu iko kwenye hizo X chromosome.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kijana yuko na moja. Kwa hivyo mmoja ambapo inakuwa imeathiriwa, inamaanisha kuwa kijana ataonyesha zile dalili za kuvuja damu, ingali msichana yuko na mbili. Kwa hivyo utapata wasichana wengi hata kama wako na hiyo shida ya kuvuja damu, yeye haadhiriwi. Kwa hivyo utapata ugonjwa huu wa hemophilia sana sana uko na vijana wa kivulana wa kiume kuliko wanadada.
Wa kiume, yes. Yeah. Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba kwa sababu ya hizo genes ambazo umezipata kwa mama,
Kwa mama,
wanaoathirika zaidi ni watoto wa kiume kuliko watoto wa kike.
watoto wa kiume, wa kike kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu hili ni muhimu sana.
Utapata wengi ambao tuna shida ya kuvuja damu, 90% kwenda juu ni wavulana.
Kwa ukiwa na watoto 100, watoto 90, chansi kubwa ni kwamba watakuwa watoto wa kiume au males.
Wa kiume, wa kiume.
Wazazi wako nani aliyekuwa na hemophilia? Ili naomba usisitize.
Kwetu ilianzia na nyanyangu ama familia ya nyanyangu.
Bibi yako? Ndio, ndio.
Huko ulipata alikuwa amepoteza ndugu wake wawili wakati walikuwa naenda ile tohara ama kutahirishwa.
Ndio, ndio.
Sasa yeye hakushughulika nayo kwa sababu hakuwa na kijana, yeye hakuwa na kijana na wa kiume. Nilipozaliwa mimi ndio nilikuwa kijana wa kwanza wa kiume kuonekana na zile dalili ambazo alikuwa ameziona kwa ndugu zake. Kwa hivyo hiyo ilimshtua kidogo, lakini nilipo sasa anza kutambaa, akaona miguu yangu ina magoti inafura sana, akaona tena kwenye fisi inatoka damu sana, meno inapotoka, hapo ndio akajua kuna tatizo. Ndio na yeye akaanza sasa kujaribu kutafuta njia ya kugundua kama niko na hiyo shida ya hemophilia.
Kwa hiyo muhimu hapa kwa wanaotutizama, wale ndugu wa bibi nyanya yako wawili walipokwenda kwenye tohara, kwa sababu kule ndo tatizo huwa linaanzia, kwamba walipofanyiwa tohara damu haikuweza kusimama, haikuganda, kwa hiyo wakatoka damu muda mrefu wakapoteza maisha.
Yeah, ni kweli. Yeah. Kabisa. Haikuganda. Walitoka damu kwa muda mrefu wakapoteza maisha.
Na ndio maana najua Kenya mlifanya juzi juzi hapa, mimi nilipokuwa Nairobi tulisikia wale wagonjwa 100 walifanyiwa 140, na sisi hapa Dar es Salaam tulikuja kufanya wagonjwa 25, lakini tofauti yake ni kwamba tuliwalaza hospitali tukafanya, na tulikuwa na dawa tayari.
140 ndio tulifanya tohara. Mlifanya vizuri. Ni kweli, kweli.
Gharama ya dawa ikoje?
Gharama ya dawa kudhibiti ama kutibu ugonjwa wetu wa hemophilia, unataka uweze kuwekwa chembe chembe ambazo zimetengenezwa either kwa kiwanda, huwa tunasema ni manufactured. Na hiyo chembe chembe kwa mtoto mdogo ambao yuko pengine na umri wa miaka 2 3, inakugharimu akiwa na amekatwa kidogo tu ile ya kawaida, itakugharimu milioni 1 ya Tanzania, kwa sababu ya Kenya ni 50,000.
Ya Tanzania.
Hiyo ni kadawa kamoja.
Kadawa kimoja. Kwa kichupa cha dawa milioni 1 za Kitanzania.
Kwangu mimi kichupa moja. Kwangu mimi itanigharimu ama itakugharimu kama milioni 60 ya Tanzania ukiwa na jeraha la kawaida.
Kwa ukiwa na jeraha la kawaida, hizi dawa zitakugharimu karibu milioni 60.
60 pesa ya Tanzania.
Yeah. Na ni muhimu sana tunalielezea hili kwa sababu hizi dawa sisi tunapata kwa msaada kutoka kwa wenzetu wa Novo Nordisk Foundation.
Ni kweli.
Bei yake ni kubwa sana.
Ni gharama.
Mgonjwa mmoja kwa mwaka kwa
Mgonjwa mmoja kwa mwaka pande ya Kenya huwa tunatumia takriban milioni 17 za Kenya.
milioni 17 za Kenya.
17. Lakini kwa sasa kuna dawa nyingine ambazo tumeweza kupatiwa na Kenya imepewa na Tanzania pia imepewa. Inaitwa Hemlibra. Hemlibra kwangu mimi huwa nadungwa mara moja kwa mwezi, inanigharimu Kenya, pesa ya Kenya milioni 1. Kwa hivyo ni kama pesa ya Tanzania milioni 20, milioni 20.
Milioni 20, ni milioni 20 tuna kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Kwa kila mwezi ni milioni 20.
Kwa mwezi.
Kwa hiyo ukichukua kwa miezi 12 kila mgonjwa karibu milioni 240.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Ni gharama Kubwa sana.
Iko juu.
Lakini James, nieleze dalili gani zingine hasa kwenye upande wa miguu na mikono zilizokutokea wewe binafsi?
Sasa ugonjwa wa hemophilia sana sana huo utavuja damu kwenye jointi. Kwa hivyo usipowekwa ama usipopata hizo chembe chembe ambazo unafaa uwekwe ili hiyo kuvuja damu iwache ama isuluhishwe kwa vile inapaswa, utapata mifupa yako, hizo joints zako pengine itapona kama imejikunja. Kwa hivyo itakuwa una ulemaa. Kwanza kama mimi nilipata sikupata dawa ama sikupata dawa kwa haraka nilipoumia mkono.
Ndio hilo.
Kwa hivyo mkono yangu nao ikaanza ikapona kama imejikunja.
Ndio, ndio.
Sasa nikapata ulemaa wa mkono. Saa zingine kuna wengine kama miguu yangu ukiangalia ikifika hapo, hapo imefika mwisho.
Ndio, ndio.
Kuna wengine utapata waliathirika sana kwa sababu pia hawakugunduliwa kwa mapema. Kwa hivyo hawakuweza kupata zile dawa kwa urahisi.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo unapata sana sana wako na ulemavu wa joints. Sana sana hazifanyi kazi.
Ndio. Sasa hili muhimu, ngoja nitalijaribu kuliweka. Kwa hiyo tunaposema mgonjwa anatoka damu, sio lazima damu ione nje.
Kweli.
Kilichomtokea James ni kwamba ametokwa damu ndani kwa ndani.
Kweli.
Kwa hiyo kilichomtokea James ni kwamba kwa sababu hakupata dawa kwa wakati, mikono yake haiwezi kukunjika kama inavyokunjika ya kwangu na kwako. Kwa hiyo inatoka ndani, mkono una nani, na hili ni muhimu kwa watazamaji wetu kwamba upande wa sisi tunaofanya matibabu na upande wa nani, ni lazima wewe kama mzazi unasikiliza au kama ndugu unasikiliza, omba daktari wako kwamba wajaribu kutesti testi ya hemophilia, kwa sababu ni testi ya damu tu ili iweze kugundulikana mapema.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na ndio maana katika matibabu yetu watu wa mama cheza au physiotherapy ni muhimu sana sana.
Kabisa.
Ndio. Ndio James, sasa kwa sababu muda Kenya mnakadiria kuna wagonjwa wangapi wa hemophilia?
Na si Kenya peke yake. Asante kwa hilo swali. Ugonjwa wa hemophilia unatarajiwa kuwa kwenye jamii ambayo iko na watu 10,000, kuna mtu mmoja ambaye yuko na ugonjwa
Kwa katika kila watu 10,000 kuna mtu mmoja ana hemophilia.
10, kuna mtu mmoja ambaye yuko na hemophilia.
Kwa hiyo unachukua population ya Kenya au uchukue population ya Tanzania, tuko milioni 62
Kama ukichukua Tanzania, ya Tanzania milioni 62, kwa hivyo mnafaa kuwa na wagonjwa 6,000, laki sita.
laki sita. Karibu 600,000 hivi. Kwa hiyo ni muhimu kila watu 10,000 mtu mmoja atakuwa na ugonjwa wa hemophilia. Sasa kuna wale wanaogundulika na wale wasiogundulika.
Kweli. Hawagunduliki.
Kwa hiyo ni muhimu sana tunalisemea hili kwa sababu hospitali yetu ya Muhimbili tuna clinic, kitengo maalum kwa ajili ya wagonjwa wa hemophilia, na tumefungua katika kanda tofauti.
Kweli.
Tuna sapoti Morogoro, tuna sapoti Zanzibar, na karibuni tutafungua Kigoma na iko kingine Mbeya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda kwenye hivi vituo au kuja kwetu unapokuwa na zile dalili ili kuepuka kuwa kilema au kupoteza maisha kabisa, na hasa inapokujia mambo ya tohara. Tutampata mama mwingine sasa hivi tutaongea naye wakati wa siku za kwenda mwezini, menses.
Yeah. Kweli.
Inatokea nini kwa mgonjwa anapoingia kwenye siku zake za mwezi upande wa kina mama?
Hivi Kenya tumeanza mradi wa kugundua mama ambao wako na hii shida ya kuvuja damu. Kumekuwa na tatizo kubwa especially wakati wa mama wanaenda kujifungua.
Yeah.
Huwa unasikia wengi wanapoteza maisha juu ya kuvuja damu.
Wanapoteza maisha ndio.
Tulipoanzisha huu mradi tulianza sasa kurudi nyuma, tuangalie huyu mama ambaye anakuja kuvuja damu hadi kufa wanapojifungua, mambo yake ya mwezi yalikuwa vipi?
Yes.
Unaanza kupata yeye, kwa kawaida mwanamke anafaa apate miezi, akiona mwezi wake anafaa apate siku 3 hadi 5. Lakini unapata hawa ambao wako na shida ya kuvuja damu inaendelea kati ya siku 7, 8, 9, 10. Na kwake ni kawaida kwa sababu hakuna mtu ambaye alimwambia hiyo si kawaida.
Wengi watawaambia una fibroid labda.
Wengi wako sawa. Either fibroid ama anaambiwa ni hormonal imbalance.
Yeah, hormonal imbalance ndio.
Anapewa dawa lakini hazifanyi kazi. Kwa hivyo tungesema tu kama ni mwanadada ambaye siku zake za mwezi zinapita siku 7, Aje pia apimwe, huenda akawa na ugonjwa aidha wa hemophilia ama ugonjwa mwingine ambao tunaita von Willebrand disease.
Kabisa.
Na zote mbili huwa tunasema ni za hemophilia, ni za kuvuja damu.
Yes. Zote. Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Ni magonjwa ambayo yanahesabiwa neglected diseases.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Yamesaulika, lakini ni kitu muhimu kadri maendeleo yetu yanavyokwenda na hospitali zetu kubwa hapa Kenyatta, mimi nilikuwa Kenya, Kisumu pale na kwingineko.
Ni kweli.
Lakini labda tumalizie kwa swali, kwa nini uko Dar es Salaam leo?
Tulikuwa tumekuja Dar es Salaam kwa sababu tuko na ushirikiano kati ya Muhimbili National Hospital na Kenya Hemophilia Association ambao tunajaribu kufanya mradi ambao tunaita kwa kimombo Accelerated Access to Care and Treatment to People Living with Bleeding Disorders,
Yes. Yes, urahisi wa wagonjwa hawa kupata matibabu.
kupata matibabu. Sasa ndio tulikuwa tumekuja kuona vile tunaweza jadiliana tupate njia mwafaka ambayo tunaweza pata usaidizi kwa watu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Yeah. Kwa hiyo naomba kukushukuru sana.
Asante.
Kwa leo James na wenzake wamekuja hapa. Tuna mahusiano ya karibu kati ya Society ya Hemophilia ya Kenya, kuna Society ya Hemophilia ya Tanzania pamoja na hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Wenzetu Kenya wako mbele kidogo katika mambo ya hemophilia, sisi tuko mbele zaidi mambo ya sickle cell. Kwa hiyo tunabadilishana uzoefu na tumekuwa tukifanya hata tulipofanya tohara zile za wagonjwa wetu 25 miezi miwili iliyopita, tuliwaalika wenzetu kutoka Kenya, daktari mmoja na muuguzi mmoja akishirikiana na wakwetu hapa hospitali ya taifa. Tutaendelea kutoa hii elimu kwa Watanzania wenzetu na Afrika Mashariki kwa ujumla, tukiendelea kupigania huu ugonjwa wa hemophilia ambao ni ugonjwa ambao unaupata sio kwa bakteria au virusi, uko kwenye kurithishiana. Kwa hiyo tutaendelea kutoa nani, na sisi kama Muhimbili tunatoa tiba hapa na vitu vingine ambavyo vinasaidia matibabu ya hawa wagonjwa. James, asante sana.
Nashukuru sana.
Tutaonana baadaye tena kidogo.
Asante.